Mwili wa Abraham Mgowano mwenye umri wa miaka 35 ambaye 7 News ya Marekani imeripoti kuwa ni Mtanzania umekutwa ukielea kwenye mto Miami katika jimbo la Florida nchini Marekani, ikiwa ni baada ya mwanaume huyo kuripotiwa kuanguka kutoka kwenye boti. Taarifa imeeleza kuwa polisi walipokea simu ya mtu kutoka eneo la tukio akisema ameona mwili ukiwa unaelea mtoni siku ya Jumanne, Februari 27, ikiwa ni siku tatu toka Mgowano aripotiwe kuanguka kutoka kwenye boti siku ya Jumamosi saa 2:30 usiku. Imeelezwa kuwa siku ya tukio Mgowano alikuwa na watu wengine 13 kwenye boti hiyo, akiwemo anaendesha, ambapo muda mfupi tu baada ya kupokea taarifa za kuanguka kwake, vikosi vya uokoaji vikiwemo vya polisi, vikosi vya ulinzi wa pwani na wazamiaji walianza kumsaka lakini hawakufanikiwa. Taarifa ya polisi imesema Mgowano alikwenda Miami kwa ajili ya kutalii akitokea mji wa Berkeley uliopo kaskazini mwa jimbo la California, ambapo akaunti zake za mitandao ya kijamii zimeonyesha kuwa alikuwa akifanya kazi kama injinia katika kampuni ya Google. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Jina langu ni Anna Mbawala.
You guys good? Are you going to go that way? Oh. Have fun.
You're from inspiration. You inspire me, Felicia. An inspiration.
Don't fall in.
Young swimmers admire you.
Don't flip over.
You inspire me. I'm a non-swimmer. I wish I was there in the middle of the water with no protection.
What is happening right now?
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics designing na mengineo. Wahi sasa ili uwe wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 06 59 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.